Ajenda ya Mungu sio wewe uende mbinguni. Kuna watu mmenijadili hapo. Najua tumejadili kweli, kwa hiyo ajenda yake. Nisikilize vizuri. Mungu hana mpango wa wewe uende mbinguni. Unafuata nini? Sasa mtatusumbua bure. Mtashangaa mgongwe na magari ya mbinguni. Hana ajenda hiyo. Mungu anamwambia Musa na wana wa Israeli, nendeni Kanani, ni nchi ya ahadi. Mimi na wewe leo Mungu anatuambia hivi, twende Kanani. Lakini habari mbaya ni hizi, Musa na kaka yake wanaambiwa kwa kosa la kwanza la kutokuwa na imani na kosa la pili kutokumstahi Mungu, eti hawataingia mbinguni. Ndiyo Kanani yao kwa wakati huo. Nikawa najiuliza, hivi ni kosa gani la kumfanyia Mungu limfanye Musa na Haruni wasiione Kanani? Na unajua hawakuiona. Ngoja nikuhadisie, nimesoma kwenye kitabu cha PP. PP kirefu chake ni Patriarchs and Prophets. Sasa Kiswahili chake ni wazee na manabii. Patriarchs and Prophets. Mgogo. Wazee na manabii ndiyo maana yake. Kile kitabu kinasema hivi, eti Mungu anamwambia hivi Musa, ukishawaingiza wana wa Israeli Kanani, we hautakufa tena, utapaa mbele ya macho yao ukija wapi? Kwa hiyo Musa akiwa safarini, pamoja na kwamba anahitaji tu kufika Kanani, ila anajua mimi nikifikisha wana wa Israeli Kanani, mimi naenda zangu wapi? Yaani mimi tu kuna siku yangu ya kwanza naambiwa utapanda ndege, sikulala. Nilikuwa nasoma Uganda. Sasa wakati naondoka, kanisa moja liliniomba kuhudumu Sabato. Sasa nikiwa Uganda namaliza mtihani Ijumaa. Gari mpaka Tanzania masaa 37. Kwa hiyo nikawapigia wale watu, nikamwambia jamani, nilikubali Sabato ya tarehe fulani nisali kwenu, ila sitaweza. Mzee yule akaniuliza kwa nini? Nikamwambia Ijumaa ndo namaliza mtihani. Nikianza huku safari nafika Dar es Salaam Jumamosi usiku au Jumapili. Yule mzee akaniambia unakuja na usafiri gani? Nikamwambia na gari. Vipi tukikukatia ndege? Unakataa? Nikamwambia sasa mimi nitafanyaje na mmeamua? Mkate tu nije. Kwa hiyo nakumbuka siku nimetumiwa tiketi ya ndege kwenye simu, yani nilikuwa naona mtihani unachelewa. Yaani nataka mtihani uje nifanye nikapande nini? Na usiniulize siku ya kwanza kupanda ilikuwaje. Tuishie tu hapo. Sasa kama mimi tu kuruka tu juu ilikuwa tabu hivyo, Musa anaambiwa ye hatoishia tu hapo, anaenda mpaka wapi? Kwa hiyo Musa akiwa na wana wa Israeli anajua akifika mbinguni. Na sasa Mungu anamwambia Musa hivi, nimegairi. Kwanza haufiki, maana yake unafia njiani. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, kuna kosa alilolifanya Musa usitamani kulifanya maishani mwako. Ukiwa na muda nyumbani, mimi nitahadisia kwa ajili ya muda. Soma hii sura yote kuanzia fungu la kwanza mpaka hilo la 13. Mungu anawaambia Musa hivi, sasa Musa, waambie wana wa Israeli waamke waingie sasa Kanani. Ila ngoja nitoe mfano nielewe. Hapa tulipo ndipo jangwani, mahala ambapo walipokuwepo akina Musa. Wanaambiwa waende Kanani, Dodoma mjini. Hivi njia rahisi na karibu kati ya hizi mbili ni ipi? Kuna hii ya Mvumi Makulu na kuna nyingine ya kupitia hii kwenda kwenye shamba la Malechela la mizabibu. Inaitwaje? Sande Blind, Ndebwe. Hivi ipi njia ya karibu? Iringa Mvumi, Mvumi Makulu. Alafu eti Mungu anawaambia wapite hii ya Ndebwe. Yaani pale eneo walilokuwepo wamesimama wakiangalia hivi wanauona mji wanaotakiwa kwenda kwa mbali, lakini njia Mungu anaowaambia waende ni ya kuzunguka. Na nilimfurahia Ellen G. White anasema hivi, tatizo la Mungu ilikuwa sio wana wa Israeli kuingia Kanani. Shida yake wawe na sifa na tabia za Kanani.
Nisikilize uliokuwepo hapa. Mungu hana mpango na wewe kuingia mbinguni, ila anataka uwe na sifa na tabia za watu wa mbinguni ukiwa hapa. Na ndio maana Wayahudi wanamfuata Yesu, wanamwambia, tuambie mwisho ni lini wa dunia, unarudi lini, ufalme wa mbinguni unakuja lini? Anaambia ufalme wa mbinguni uko ndani yenu. Wanaanza kuutafuta ndani wapi? Lakini Mungu anachokisema, ufalme wa mbinguni sio kwenda mbinguni, ila Yesu anategemea tabia za malaika mbinguni zionekane kwako sasa ukiwa duniani. Sasa Mungu anapoangalia wana wa Israeli anaiona Kanani ile pale, lakini hawana sifa za kuingia Kanani. Sasa Mungu anataka kuwatengenezea sifa ili waingie Kanani, na ili awatengenezee sifa anawabadilishia njia. Na Ellen G. White anasema mambo mawili ambayo Mungu alikuwa anayapima. Jambo la kwanza, Mungu alikuwa akipima imani yao. Jambo la pili, utii. Hivi unajua unaweza ukawa na imani ila usiwe mtii? Ni wazazi wenye watoto, umewahi kumuita mwanao Peter, anaitika lakini haji. Sijui umewahi mtoto kakolewa kwenye mchezo, mchezo gani? Kula bakishe baba. Mnaukumbuka? Tunajaza mchanga, tunachomeka kamjiti, tunazunguka, alafu tunaambiana uwahi kushika ukuta pale. Mnaukumbuka huo mchezo? Unaweza ukamuita mwanao Nyemo, anaitika tu lakini haji. Matendo atendi, ila anaamini kabisa wewe ni mama yake, ana imani na wewe na anajua aliyoniita ni nani, lakini haji. Ndipo Mungu anawaambia hebu piteni, na anawaambia kabisa hii njia mnayopita hakuna maji, chakula hamna. Sikilizeni wanangu, wana wa Israeli, nunueni mbebe, tena nunueni kwa ndugu yenu Waseiri. Waseiri ni watoto wa kakake na Yakobo. Ni Sauli, Esau, Esau. Hawa watu wakaenda wakanunua chakula, wakaanza safari. Wakiwa njiani maji yakaisha. Wakiwa njiani chakula kikaisha. Baada ya kuwa na njaa na wako jangwani, wakamfata Musa wakamwambia haya maneno. Watu, fungu la tatu, tuanzie la pili. Na hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano. Wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Haruni. Watu wakashindana na Musa wakinena wakisema, ingalikuwa heri kama tungalikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za nani? Yaani wanamwambia Musa, hii njia uliotuleta ni bora wakati wa Kora watu walipokufa na sisi tungekufa. Yaani kwa lugha nyingine wanasema maelekezo ya Mungu ni mabaya, bora waliomchagua shetani wakafa. Ndicho wanachokisema hapa. Alafu walivyokuwa wajinga, aliyewaambia wapite hiyo njia ni Mungu, wao wanaenda kushtaki kwa nani? Na kuna neno la Kiingereza limetumika hapa, hilted. Hawakwenda kwa wema, walikwenda kwa ugomvi, mob psychology. Wamekusanyika, wanamtisha, wanasema Musa alikasirika. Musa akasema hawa hawanijui, naenda kumuomba Mungu. Mungu akinijibu watanikoma. Nataka nikuonyeshe uzuri wa Mungu. Hapo ukiendelea, Musa akaenda kwenye hekalu na Haruni, wakaanguka wanaomba. Wakati wanamuomba Mungu, Mungu anajua kabisa moyoni mwa Musa. Musa anasema hivi, Mungu, wana wa Israeli wanataka maji, tusaidie. Hayo ni maneno anayoyasema, lakini asiyoyasema anayoyafikiri, anasema hivi, Mungu ukinijibu Waisraeli watanitambua. Ungekuwa we Mungu ungejibu? Alo, alo, mwaya lumbwe chibitila hai. Nisikilizeni vizuri Wakristo wenzangu, eti kuna wakati mtu anaenda kumuomba Mungu ampe kitu, lakini dhamiri yake ya ndani akikipata tumkome. Na muangalie Mungu naye msema kwako, haangalii kosa la Musa, anaangalia uhitaji. Na anajibu, anamwambia Musa, amka mwanangu, usiwe na shida, amka. Niliomba tu mwili wako niutumie. Amka, chukua fimbo hiyo, nenda kwenye mwamba, usiupige, uambie mwamba toa maji, na wenyewe utatoa nini? Musa akasema, wewe Mungu kanijibu, wale washenzi watanijua mimi ni nani. Nasikiliza, ukiangalia hata jinsi alivyowaita, aliwaita hivi, Turudi tusome pale. Angalia Musa anavyoita. Musa na Haruni wakatoka pale palipokuwa mkutano. Nasoma fungu la 6. Wakaenda hata mlangoni pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi, utukufu wa Bwana ukawatokea. Bwana akasema na Musa na kunena, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wote. Fungu la 9. Musa akaitwaa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Fungu la 10. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, wakawaambia, sikieni sasa enyi. Unaona hilo neno lilivyokuwa baya? Ngojeni niwaambieni kitu tusichokijua. Kuna wakati waandishi wa Biblia walificha mambo mengi. Lakini Musa inawezekana alisema, nyinyi pumbavu, washenzi wakubwa, wauni, njooni hapa na ujinga wenu. Tunasumbuana sana. Njoo hapa niwaonyeshe. Alafu angalia anachokisema Musa. Musa anaendelea kusema hivi. Musa na Haruni wakakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, tuwatokelezee maji katika mwamba huu. Nisikilize, tuwatokelezee. Yaani maana yake mimi na Haruni. Nisikilize, wanachukua utukufu wa Mungu. Kama kuna dhambi mbaya duniani ni kuchukua utukufu wa Bwana. Nisikilize, fanya dhambi zote usiwe Mungu. Ngoja nikunong'oneze, utagundua hapa wengi ni Mungu. Mungu anasema hivi, kila pato unalolipata 10% ni ya nani? Ukiila we nani? Yaani anayekula zaka anamwambia Mungu hivi, usijione Mungu wewe tu. Yaani mtu anayekula zaka anachomwambia Mungu ni hiki, Mungu sio wewe, hata mimi ni nani? Kama kuna dhambi mbaya, alafu uzuri Mungu hajaweka tufute ushirika. Kila anayekula zaka anasema mimi ni Bwana. Alafu Mungu anasema hivi, kwenye makambi msije mikono. Wewe umekujaje? Mungu anakuona. Kwa dhambi hiyo Musa hakuiona Kanaani. Jambo la pili alokosea Musa, ukiendelea hapo, Musa hakuambiwa upige mwamba, aliambiwa hauambie. Ningekuwa mimi, Musa angepiga mwamba mpaka fimbo zingevunjika na nisingetoa maji. Lakini Mungu anamwangalia Musa na makosa yake, afu analigeukia kutano. Mwangalieni Mungu alivyokuwa sio wa kawaida. Kutano limemkataa, limesema bora tungekufa na Kora, yani bora tungemchagua shetani kuliko maelekezo yako Mungu. Ya pili, Musa mwenyewe anajitukuza yeye ndo Mungu na akachukua utukufu wa Mungu, lakini bado Mungu anaruhusu maji yatoke. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, laiti tungalijua upendo alio nao Mungu kwa binadamu. Ngoja nikwambie uliokuwepo hapa, huna jambo utakalolifanya Mungu akuchukie. Huna. Kwa sababu unachokifanya sasa hivi hakimshitui. Kabla hajakuumba alijua na akaamua akuumbe. Anajua kabisa kwamba asubuhi ya leo hujaamkia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mlioamkia nyumba ndogo punga mikono. Hebu pungeni mikono, Mungu anawaona. Mungu alijua. Na shetani alivyo, mwanadamu akianguka dhambini huanza kumuonyesha Mungu amemkataa. Utakuta shetani anakuambia usihangaike. Wewe kwanza hujalala kwako, unahangaikia nini? Sikiliza. Samanini, huu wimbo ni wa duniani, ni useme tu. Uliimbwa miaka ya nyuma. Aliimba msanii mmoja anaitwa Dudu Baya. Anasema nakupenda tu. Pua kama jipu, nakupenda. Bichwa kama ndoo ya maji, nakupenda tu. Yaani Mungu kwetu anatupenda haijalishi umefanya nini. Na ndio maana wana wa Israeli wamemkataa. Musa kabeba utukufu wa Bwana na bado Mungu akaruhusu mwamba utoe maji. Ngoja tu Mungu anipe mimi nimshikie siku hii, muone kama kuna mtu atakuwepo duniani. Ni mimi tu na mama mchungaji. Na sio kwamba ni wakamilifu, ni upendeleo tu. Nitamwambia mama mchungaji, wewe bahati yako nakupenda tu. Lakini Mungu wetu alivyo, Bado ahangaiki. Nisikilize, Mungu unapokosea hakuhukumu, hakutengi, hakunyimi mibaraka yake, lakini bado atatumia kila njia urudi mikononi mwake. Musa alipomaliza, maji yametoka, watu wamekunywa, ndipo Mungu anamuita Musa. Musa anaitika, anaambia ndiyo mzee, kwa nini umeshindwa kunistahi? Yaani hapa Mungu anamwambia mwanzoni, Musa, mimi nilikwambia wana wa Israeli wamenikela, niwaue, nikubakishe wewe na mkeo na watoto wako. Sio wewe Musa ulikuja mbele yangu ukawakingia wana wa Israeli. Sio wewe ulisema kama unataka kuwaua wana wa Israeli na mimi unitoe kwenye kitabu chako cha uzima. Musa anasema ni mimi. Je, kama wana wa Israeli wa dhambi walipokosea, nilipohitaji kuwahukumu uliwakingia? Kwa nini na mimi leo wana wa Israeli walipokuwa wameenenda kinyume, wakiona kama nimewaingiza kwenye shida, kwa nini Musa na wewe usingesimama unikingie mimi Mungu pia? Ndiyo neno kustahi. Musa ndo anakumbuka kosa alilolifanya. Nisikilizeni, kuna dhambi tunazifanya, tukiomba msamaha tunasamehewa, ila matokeo ya dhambi yatabaki pale pale. Sijui nimeeleweka? Yaani unaweza ukawa mzinifu sana na sio mwaminifu kwenye ndoa. Hiyo dhambi ukiomba Mungu atakusamehe, lakini kama umeupata ule ugonjwa anaweza akaamua ubaki nao. Haina maana mbinguni hauendi. Musa alipogundua kosa alitubu, alisamehewa, ila aliambiwa Kanani. Hebu nimalizie kwa habari njema. Musa alimuomba sana Mungu aingie Kanani. Ikafika kipindi katika Kumbukumbu la Torati 3 fungu la 25, Mungu anamwambia Musa, usiniombe tena na ukome kuniomba hilo swala. Kanani hutakwenda. Musa naye akasema sawa, siombi tena na Kanani siendi. Umenisamehe? Nimekusamehe. Mbinguni utaenda. Musa akasema sawa. Kama kuna binadamu aliishi mazingira magumu ni Musa, hasa ya mwisho wa maisha yake. Mungu anamuita Musa. Musa anaitika naam. Muda wa kufa umefika. Waage wana wa Israeli na kusubiri mlimani nikuue. Haleluya. Rafiki wa Musa waliokuwa wakizungumza, aliyepata bahati ya kufanya mahojiano na Mungu, sasa anaitwa mlimani akafe. Musa anakusanya jeshi la wana wa Israeli, anatoa hotuba ya mwisho. Wana wa Israeli wanalia. Ndipo anaanza kuona thamani ya uzuri wa Musa siku anapokufa. Sijui kwa nini nakuaga hivi. Pastor Steve, siku ukiama hapa ndo tutajua utamu wako. Chokupela mangalanga agwe. Sijui kwa nini kitu kikiwepo huwa hakionekani utamu, ila siku kinafanyaje? Wana wa Israeli walilia sana. Musa akamaliza akamuita Yoshua, anaambia Yoshua, twende mwanangu. Yoshua anatembea na Musa kupanda juu ya mlima na anajua Musa anakwenda kufa. Walipofika hapo katikati ya mlima, Musa akamgeukia Yoshua akamkumbatia, na Musa alilia kwa sababu aliona jinsi alivyoteseka na wana wa Israeli. Na sasa anamkabidhi kijana mdogo Yoshua. Akavua vazi lake akamvalisha, akampa fimbo yake. Akamwambia Yoshua, Mungu aliyekuwa nami atakuwa pamoja nawe. Mungu akuangazie nuru yake na kukusimamia katika utumishi mpya unaoanza. Yoshua alikuwa hajibu neno, analia. Musa alipomaliza anampa mgongo Yoshua. Angalia, Musa anampa mgongo Yoshua, anapanda kwenda kufa. Yoshua anampa mgongo Musa, anarudi kwa wana wa Israeli. Yoshua akachukua fimbo na ile nguo ya Musa akazilingisha, akazibeba mkononi. Wakati anawakaribia wana wa Israeli, wana wa Israeli walikimbia chini ya ule mlima, wakaanza kulia wakimuombolezea nani? Musa akapanda hadi mlimani. Alipofika mlimani, anasikilizia kifo kinatokea upande gani. Umewahi kusubiria sijui huku? Anasikia sauti inamwambia Musa, hautakufa kwanza, hebu kaa kwenye huo mti nikuonyeshe nchi ya Kanaani.
Musa eti kwenye mti, kwenye jiwe. Musa akasogea kwenye lile jiwe akakaa, akawa anaiangalia nchi ya Kanaani. Mungu akamuonyesha jinsi ilivyo nzuri. Umewahi kuonyeshwa kitu ambacho ulitamani uwepo na hautakuwepo? Unajisikiaje? Hebu tama. Mambo hebu tama tu wewe. Wanasema baada ya hapo Musa hakuishia kuiona Kanaani tu. Mungu akamuonyesha historia ya ukombozi. Akamuonyesha wana wa Israeli jinsi watakavyoingia Kanaani, uovu utakaojitokeza, dhambi zao, mpaka siku Yesu anazaliwa. Musa yuko mlimani anaona. Lakini Musa akashangaa katika huduma ya Yesu, akajiona yeye na Eliya wamemtokea Yesu. Mimi sina kufa mimi. Na huyu katoka wapi? Musa akaona mpaka Yesu anagongwa msalabani. Musa anaona na macho yake. Musa akaona mpaka Yesu anafufuka na anapaa kwenda mbinguni. Eti Musa aliona mpaka mwisho wa historia ya dunia yetu. Baada ya hapo akaambiwa hivi, lala ukufe. Kifo cha namna hiyo Mungu kiepushe na mimi. Musa akalala. Na Ellen G. White anasema alilala kama shujaa aliyechoka vitani. Na alipolala wakati usingizi unampitia, mwenyewe akachukua roho yake. Sikiliza mambo machache nayoyapenda. Ndiye binadamu pekee aliyezikwa na malaika. Haleluya. Sawa, kashakufa na wafu hawajui lolote. Malaika wakatumwa wamzike. Na kaburi lake alikujulikana lilipo, ila alipozikwa tu shetani akaenda akasimama kwenye kaburi lake akatoa ripoti kwa Mungu. Anaambia Mungu, unakumbuka mwaka 1900 na kadhaa, Musa aliua hakuua? Mungu anamjibu aliua. Alimuua nani? Alimuua Misri. Wanaua wanaenda mbinguni? Mungu anajibu hawaendi. Anasema ehe, umejibu vizuri, wewe ni Mungu wa haki. Anaendelea, huyu Musa ulimwambia mwamba uambie au upige? Mungu akajibu nilimwambia uambie. Aliupiga? Aliuambia? Aliupiga. Unajua nani alimwambia apige? Mungu anasema najua ni wewe. Alikutii wewe, alinitii mimi. Mungu anasema alikutii wewe. Musa wa kwako au wa kwangu? Sikiliza, ndio maana kitabu cha Zekaria 4 kisoma pale utasikia sehemu inasema Yoshua alipokuwa anashutumiwa na shetani, Yesu alimkemea. Yesu alipoona shetani anataka amchukue Musa, unajua mpaka leo hii wewe ukitubu ukasamehewa, shetani hajui hilo. Eti Yesu na malaika wangapi? Wawili wakashuka kutoka mbinguni wanakuja kwenye kaburi la nani? Ngojeni niwaambieni, kama kuna anayeogopwa na shetani kuliko vyote unavyovifikiria ni Yesu. Utanielewa. Fungua kitabu cha Danieli. Ngoja nikuonyeshe. Hii saa ina sifa eti saa 6:30. Ndio msimlaumu Roho. Maana saa hizi ni zamu ya nani? Tunamaliza sasa hivi. Fungu la 12 na la 13. Naomba nilisome afu nikuhadisie. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikika, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Fungu nalolitaka la 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 20 na ngapi? Unamjua ni nani huyu? Shetani. Nisikilize. Shetani anampinga malaika mkuu aliyetoka mbinguni asiye na dhambi. Wewe. Halo? Wewe. Yaani malaika Gabrieli asiye na dhambi katumwa na Mungu, na Lucifer anamwambia hapo upiti. Na hakupita. Je, wewe kuamka kwako dhambi? Hapo ulipo tu dhambi.
Huko kwenye ibada ushawaza mambo hivi? Tena mmoja akasema angalia angalia ile tai la pastor, aliangalie. Na umekaa hapo saizi. Lakini Biblia yangu inaniambia hivi, huyu malaika anatoa ripoti ila anasema hivi, bali tazama huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na huyo Mikaeli. Mikaeli ni nani? Yaani shetani anamuona Gabrieli anakuja, anamwambia hapa upiti, anamzuia hapa upiti. Akiangalia nyuma anamuona Mikaeli anakuja taratibu. Shetani mwenyewe anaanza kumwambia, we Gabrieli, we si umetumwa wewe? Muda wote unasema, maana amemuona nani? Ndipo huyu shetani wakati amesimama kwenye kaburi la Musa akidai Musa wa kwake, Yesu akashuka akiwa na malaika wawili. Na kila Yesu anapomsogelea shetani anakaa wapi? Na Yesu alipofika kwenye kaburi la Musa, nisikilize, nisikilize, ndio binadamu wa kwanza aliyekufa akafufuliwa. Nenda kasome Biblia yako na roho ya unabii. Akasimama alafu akamuita Musa, njoo mwanangu. Haleluya. Musa hivi nilikufa kweli? Je, anajua alikuwa amefanyaje? Nisikilize, wakati ameikosa Kanani ya duniani, sasa anaenda ya mbinguni. Hii sijaisoma sehemu ila naashumu. Yesu alisimama hapa mbele, malaika mmoja akasimama hapa, wa pili akasimama pale, alafu Musa yuko katikati, wanasafiri kwenda mbinguni. Nisikilizeni, kama kuna rafiki wa thamani duniani ni Yesu. Mke wako ama mumeo ana uwezo wa kusema mambo mengi, nakupenda, na siku ukifa atatutishia, bora na mimi nizike. Mwambie ingia. Utasikia tu bora na mimi nizike na mume, ingia, lakini Bwana ametwaa, Bwana ametwaa. Hatoingia. Lakini ukiwa na urafiki na Yesu, faida mojawapo, ukifa Yesu anasema hivi, amelala. Anawaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Injili ya Yohana 11, twendeni nikamwamshe rafiki yangu Lazaro, maana amelala. Wanafunzi wanaambia Yesu, tusichoshane, yaani tutoke hapa kwenda kuliamsha jitu lililolala. Akajua hawajanielewa. Sikilizeni, kule mnakokuita nyinyi kufa, kwangu mimi ni kulala. Ndipo anasema he, kumbe kafa, twende twende kwenye msiba. Kumbe Yesu anaenda kuamsha mtu. Martha anapomwona Yesu anakuja, Martha analalamika, we una roho mbaya, yaani ndugu yangu amekufa, tulikutumia ujumbe uje tena, ni rafiki yako. Yesu anamwambia Martha, mimi ninayeongea na wewe ndiye huo uzima. Martha hakuelewa. Mariamu akaja akaanguka hadi miguuni analia. Yesu akauliza, mmemweka wapi? Martha anaingilia kati, ananuka. Yesu akamgeukia Martha, kabla hivi vyote havijakuweko mimi nilikuwepo. Hivi unavyoviona mimi ndo nilivyovitengeneza. Hata kama ananuka, kazi yako wewe, toa jiwe niachie mwenye kazi yangu. Lilipotolewa jiwe, unajua Yesu aliita mpaka majina ya ukoo. Maana angesema Lazaro toka, Lazaro wote wangetoka siku hiyo. Yaani kama hapa Yesu aseme Peter fufuka, Peter wote waliokufa wangetoka. Ilibidi aseme Peter John kwa mwana wa Chibago Lawile. Ndipo Lazaro anatoka aliyekuwa amekufa. Nisikilize, kama kuna rafiki wa kuwa naye ni Yesu. Marafiki waliobaki duniani watakupa kila kitu, lakini sio uhai. Hawataweza. Musa aliikosa Kanani ya duniani, lakini hivi tunavyoongea na wewe yuko mbinguni. Na sijui saizi kaenda kwenye mti wa uzima hivi saizi, labda anatandika tu matunda kule. Musa, tusimaliziane. Make sure tuyakute baba, tuyakute. Nihitimishe kwa kusema hivi, lengo la Mungu kwa maisha yako sio uende mbinguni, ila uwe na tabia ya mbinguni. Tangu leo hii isikie sauti ya Mungu, usifanye kinyume na Bwana. Na nisikilize, ikitokea ukakosea, fanya kama Musa. Yesu anasema hivi, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo, nami Nitawapumzisha. Ukianguka dhambini usibaki kujilaumu na dhambi. Geuka, mwambie Bwana anayetujali na kutupenda. Mwambie Yesu, nimekosa, nisamehe. Na nisikilize, kama kuna ombi halina subiri, kama kuna ombi halina ngoja, ni ombi la msamaha. Yaani pindi unaposema Yesu nimekosa, nisamehe, umesamehewa. Unaanza upya. Na ninachompendea Yesu, akikusamehe saa sita hii wewe, yani hapo Yesu naomba unisamehe katika jina lako, amina. Nyoka akakugonga ukafa mbinguni. Maana dhambi zako zote zimefutwa, unaanza upya pamoja na nani? Musa aliyekosea kwa kujaribiwa na shetani ndiye Musa aliye mbinguni sasa kwa kusamehewa na Yesu. Wewe mkosaji, tumia nafasi hiyo leo. Tumia nafasi hiyo sasa. Kama una lolote unaloliona nahitaji kuyatengeneza maisha yangu na Yesu, yuko tayari. Na ninakuhakikishia atakujibu. Na ninakuomba fanya unavyofanya, tuwepo wote mbinguni. Na ukifika mwanzoni mwanzoni usinitafute. Nitakuwa busy kushangaa. Si ni miaka 1000?